Hivyo ndivyo Mungu anataka, hatufai kuachwa nyuma.
Amen. Yes.
Danieli 6 kuanzia pale penyewe.
Maandiko inasema
Kichwa yetu ya leo inasema, ijapokuwa watasikana wakumalize, Mungu ndiye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Pamela, tusomee na Mungu akutendee mema.
Maandiko Amen. Maandiko inasema ya kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Tusimame hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mfalme anaitwa Dario.
Yes, amen.
Alikuwa mfalme wa Ajemi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni nchi ilikuwa inatawala nchi ya Babeli.
Oh yes.
Kama vile huku Kenya zamani tulikuwa tunatawaliwa na Waingereza.
Amen. Yes, amen. Amen.
Naye alikuwa mfalme katika hiyo nchi kwa wakati huo.
Oh yes.
Na wakati huo kulikuwa na wana wa Israeli waliokuwa wameshikwa mateka, wakapelekwa hiyo nchi ya Babiloni wawe watumwa.
Amen. Yes, amen.
Na mmoja wa hao watu alikuwa anaitwa Danieli, mtumishi wa Mungu na tena nabii wa Mungu.
Amen. Yes, amen. Amen. Yes, amen. Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen.
Kuna mambo Mungu huruhusu watu wake wapitie,
Oh yes. Amen.
Amen.
ijapokuwa anawapenda, anakubali tu wapitie katika mateso ama maisha magumu.
Yes, amen. Yes, amen. Yes. Amen.
Hebu fikiria nabii wa Mungu aliye hai akishikwa mateka, akipelekwa nchi nyingine kufanyishwa kazi ya utumwa bila malipo.
Yes. Yes, amen. Yes, amen. Yes, amen. Yes, amen. Amen.
Na yeye ndiye Mungu huambia mambo ile itakuja, mambo ile itatokea.
Oh yes. Yes, amen.
Mtu yule hana roho wa Mungu anaweza fikiria Mungu amemwacha, lakini mtu yule aliye na roho wa Mungu hata apitie mambo magani, huwa anajua Mungu wake hawezi muacha.
Amen. Oh yes, amen. Yes, amen. Yes, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu ni Danieli mtumishi wa Mungu, amefungwa mpaka na minyororo, sababu hapa hakukuwa mambo mazuri.
Amen. Yes, amen. Amen. Oh yes.
Wakati unashikwa mateka na wewe ni mtu mzima, na wewe ni mwanaume, na wale wanakushika ni wanaume, usifikirie watakuambia tutembee tuende, bali watatumia nguvu.
Amen. Amen. Yes, amen. Yes, amen. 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 Oh yes.
Hebu fikiria hata vile alinyoroshwa ili watembee mpaka nchi ya Babiloni.
Amen. Yes, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inasema ya kwamba Biblia, hata akiwa huko nchi ya Babeli, bado Mungu alikuwa anampea favor.
Yes, amen. Yes. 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 Yes, amen.
Mungu alikuwa anampea kupendekeza, anapendwa na mfalme.
Yes, amen. Amen.
Naye mfalme akafikiria akiwa na mawazo yake tu kama kiongozi, akaona ni vyema achague watu ili wawe kiongozi katika hiyo nchi, na akachagua mtu mmoja,
Yes, amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Yes, amen.
Amen.
akachagua watu 120,
Hallelujah.
Amen.
akachagua watu wa nchi yake.
Oh, hallelujah.
Lakini kwa hao watu kukawa na mtu mmoja ambaye sio wa nchi yake,
Amen.
Yes, amen.
naye ni Danieli
Oh, hallelujah.
Yes, amen.
mtumishi wa Mungu.
Yes, amen.
Ijapokuwa hakuwa ameambia
Yes, amen.
Oh, hallelujah.
mfalme yeye ni nani, Roho wa Mungu akiwa ndani ya mfalme alifanya mfalme kutumika,
Yes, amen. Oh yes. Amen.
Thank you, Jesus.
na akaona ni vyema kwa wale watu 120 Danieli awe pale,
Yes, amen. Oh yes. Amen.
sababu Mungu haachagi mja wake.
Yes, amen. Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee hapo pengine.
Amen.
Mstari wa tatu.
Thank you, Jesus.
Oh yes.
Mstari wa tatu.
Hallelujah.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Tusimame hapo. Biblia inatuambia roho bora ilikuwa ndani ya Danieli,
Yes, amen. Amen.
Hallelujah.
sababu mtu yule mcha Mungu
Thank you, Jesus.
Yes, amen.
hata akiwa wapi ama wapi
Oh, hallelujah.
Amen.
hatendagi kama wale watu wamekuta, bali yeye hutenda
Yes, amen.
Oh, hallelujah.
jinsi vile Mungu wake atakavyo.
Thank you,
Kwa
Yes, amen.
Jesus.
hivyo Danieli hata akiwa nchi ya ugeni,
Amen.
Asante.
hata akiwa ameshikwa mateka, hata
Oh,
Oh yes.
akiwa anafanyishwa kazi huko
hallelujah.
Yes,
bila malipo,
Oh, hallelujah.
amen.
alijifanya vizuri kama
Thank you,
Amen.
nchi yake,
Jesus.
Yes.
alijifanya vizuri kama mtu anaogopa Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Jesus.
Amen.
Amen.
Naye akaonekana akiwa mzuri kuliko watu
Yes, amen.
Jesus.
wale wengine wote.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ujue hiyo ni nchi ya Babeli, na nchi ya Babeli walikuwa waabudu sanamu.
Yes. Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba
Oh, hallelujah.
Yes.
wale wengine walikuwa 100, wale 119 walikuwa waabudu sanamu, naye Danieli akiwa ametolewa nchi ya Israeli, nchi hiyo tu ndio ilikuwa imejua Mungu wa kweli.
Yes, amen. Yes, sir. Amen. Amen. Oh, yes. Yes, amen. Yes, amen. Yes, sir.
Akawa anatenda kazi kulingana na vile Mungu yule anaogopa, anataka, na akaonekana akifanya kazi vizuri, sababu yule mtu ameitanishwa na Mungu.
Yes, sir. Amen. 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 Yes, amen. Yes, amen.
Hata akipelekwa mahali, hata akipelekwa supermarket ikuwa na mali mingi, aambiwe ni wewe utakuwa unachunga huku, atokaki na kakitu kadogo, ati sababu mtu yule mwenyewe hajui.
Amen. Amen. Oh, yes, sir. Yes, amen. Yes, amen.
Hata akiachiwa mali ya mtu na mwenyewe awe hajui ni ngapi, achukuagi kamoja ati anapita kwa soksi, sababu anajuaga zaidi wake ni Mungu, naye anatendaga mambo mazuri hata kama hakuna mtu anajua.
Amen. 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 Yes, amen. Amen. Yes, amen.
Naye Danieli akatenda kazi yake vizuri,
Amen.
Hallelujah.
ijapokuwa hakuna mtu alikuwa anajua yeye ni nabii wa Mungu aishie milele.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo matendo yako ukiwa mahali popote, hata pale wewe unafanyia kazi, wacha matendo yako yaongee.
Yes, amen. Amen. Yes, amen. Yes, amen.
Wacha hata usiambie watu mimi ni nani.
Yes, amen. Amen.
Wacha hata usiambie watu mimi naendaka kanisa.
Amen.
Wacha hata usiambie watu mimi huwa nahubiri.
Amen.
Wacha waone na matendo yako.
Yes, amen.
Lakini sio kuambiaga watu nilikuwa kanisa jana, wanaulizana kwani unaendaka kanisa?
Yes, amen. Amen.
Juu wanastuka, na labda wewe ndiye huwa unawatukana huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Danieli akakaa kama mtu wa Mungu, ijapokuwa alikuwa amezingirwa na watu hawamjui Mungu.
Yes, amen. Yes, amen. Amen.
Hata huyo mkubwa wake ambaye alikuwa mfalme bado alikuwa mwabudu sanamu.
Yes, amen. Yes, amen.
Na Danieli hakusema atamdharau sababu ni mwabudu sanamu.
Amen. Amen.
Alisema atatenda mema mbele ya watu wote, ijapokuwa hawamjui Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Yeye Mungu wake, yule Mungu wa ukweli, ataonekana kupitia yeye na kupitia kwa matendo yake mema.
Yes, amen. Yes. Amen.
Na wewe mtu wa Mungu leo nakuhimiza, kule unakaa wakati wowote, wacha matendo yako mema yamsimamie Mungu wako.
Amen. Amen. Amen.
Wacha yakionekana, watu waone ukiwa tofauti na watu wale wengine wote, sababu Biblia inasema mfalme aliona hata afanye Danieli mkuu wa ufalme huo wake.
Yes, amen. Amen. Yes, amen. Yes, amen.
Yaani ukitoka kwa mfalme unakuja kwa Danieli.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kampeni Danieli alifanya kama ile inafanyagwa na MP huku Kenya ama president wakitaka kuchaguliwa.
Yes, amen. Yes, amen. Amen.
Hakuna mahali kuliwekwa kura, lakini matendo yake mazuri yaliongea na yakaonekana bila hata kutamka.
Amen. Oh, yes. Yes, amen. Yes, amen.
Tuendelee hapo pengine.
Amen. Amen.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye wakati wale wengine walikuwa wamechaguliwa na yeye walisikia, roho ya wivu ikaingia ndani yao, na wakakusanyika wao wote watu 119 isipokuwa Danieli, na wakapanga njama vile wataenda wamumalize Danieli, lakini hawamalizi sababu ya kutenda maovu, bali wanamaliza sababu ya kutenda mema.
Oh, yes. Yes, amen. Amen. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Amen. Amen. Oh, yes. Amen.
Watu wa dunia, walio wa dunia watakuchukia sababu ya kuwa mtu mwaminifu na kutenda mambo mazuri.
Amen. Amen. Oh, yes. Oh, yes, amen.
Hata wakikuchukia, hata wakae kikao wakupangie vile watakumaliza, usiogope, sababu yule Mungu ambaye unayemwamini ni Mungu mkuu kuliko ile miungu wanategemea na kutumainia.
Yes, amen. Yes, amen. Yes, amen. Oh, yes. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Baba yetu.
Nao wakakusanyika wakajaribu kutafutia Danieli makosa kwa ile kazi alikuwa anafanya, wakakosa.
Amen.
Hata labda walikuwa wanaweka kitu mzuri kama kikombe ya dhahabu pale, wanajua anapitia akienda nyumbani jioni, wakitaka achukue afiche, wakimbie kwa mfalme, waseme mtu fulani ameiba kitu yako.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Lakini sababu Danieli hakuwa anakaa vizuri sababu ya wanadamu, bali alikuwa anakaa vizuri sababu ya Mungu, na anajua Mungu anamuona hata akiwa kwenye siri, hata akiwa mahali peke yake, hakuwa anachukua kitu anaficha.
Yes. Yes, amen. Yes, amen. Yes. Amen. Amen. Yes, amen. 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 Yes, amen. Yes, amen.
Labda wakamtega, Wakamtega hata na pesa, wakaweka pesa mahali na wakajua wamemwacha akiwa peke yake.
Yes, amen. Yes, amen. Yes, amen. Amen.
Wakirudi hapo wakakuta zile pesa ziko pale pale tu vile wameziacha, sababu mtu wa Mungu hakuwagi na tamaa, hata kama hana kitu huwa anajua kile Mungu amempea kimetosha.
Amen. Yes. Yes, amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Wakamtega, wakamtega mpaka wakakosa mahali ya kumkamata, sababu alikuwa anatenda mambo vizuri akimuogopa Mungu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari mwingine.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele.
Aha.
Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Aha. Yes. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Nao wakaona Danieli hawatamkamata kwa ile kazi anafanya, na walikuwa wanajua yeye sio mwabudu sanamu kama wao.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Aha. Yes, amen.
Wakajua ya kwamba ile pia wanaweza mkamata naye ni kupitia kwa yule Mungu anayeamini.
Yes. Yes, amen. Amen. Amen.
Juu walikuwa wanajua yule Mungu Danieli anaamini, yule Mungu wa miungu na ni Mungu wa ukweli, na wakajua wakimtega na Mungu wake vile anampenda hatatoka katika njia za Mungu wake ndio afurahishe watu.
Yes, amen. Amen. Yes, amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Nao wakapanga njama wakiwa watu 119 wanapanga njama ya mtu mmoja, lakini wao walikuwa wanaona wingi wao, wanasahau huyu aliye mmoja, yeye aliye na yule Mungu wa kweli.
Oh yes. Yes, amen. Amen. Yes. Amen. Oh yes. Yes. Amen. Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kichwa cha mafunzo yetu leo kikasema, ijapokuwa watapanga njama wakumalize, Mungu ndiye atakushindania.
Yes, amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nao wakapanga njama wakiona ni wengi na wakiona wako na cheo na wakiona wakienda kwa mfalme huwa anawasikia, ujue wamechaguliwa wawe wakuu katika hiyo ufalme.
Yes, amen. Yes, amen. Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo wakiingia kwa mfalme lazima akae vizuri, asikie vile wakuu wamekuja kufanya ama kusema.
Yes, amen.
Kumbe wamekuja wakiwa na nia ingine mbaya, sio nia imetokana na Mungu, bali nia imetokana na mafikirio yao ambayo ni mafikirio inayoongozwa na wivu.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sababu hakuna jambo Danieli alikuwa amewafanyia.
Yes, amen. Amen.
Danieli ni kazi alikuwa amefanya vizuri, wakaona amependwa na mfalme,
Yes, amen. Aha.
nao wakaingiwa na roho ya wivu, wakaona lazima wammalize, wakiwa wanasahau yule Mungu anayetumikia ndiye mkuu hata kuliko mfalme.
Yes, amen. Amen. Yes. Aha. Yes. Amen.
Naye Danieli, tuendelee hapo pengine.
Yes, amen.
Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Aha. Ndio.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Asante. Hao watu walipanga ya kuwa waende kwa mfalme wamwambie aweke sheria na aseme ya kwamba kwa siku 30 zijazo hakuna mtu anafaa kuabudu kitu kingine.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Ujue wao walikuwa waabudu sanamu.
Amen.
Yule anaabudu mti wake asiabudu mti, yule anaabudu jiwe lake asiabudu jiwe, lakini kwa hizo siku 30 waabudu mfalme.
Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Na wakasema hiyo sheria iwekwe muhuri ya mfalme, na kulingana na desturi ya hiyo nchi, sheria yao haikuwa inabadilishwa.
Amen. Oh yes.
Mfalme, hata iwe nani, hata iwe mke wake, hiyo sheria haikuwa inabadilishwa kulingana na mila na desturi zao, na walikuwa wanajua hivyo, na wakajua ya kwamba Danieli vile anamcha Mungu wa kweli, hatakubali
Oh, yes, amen. Aha. Oh, yes. Amen. Amen. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Amen.
kuabudu mwanadamu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao wakapanga njama na ile sheria ikapigwa muhuri, lakini naye Danieli akajua siri.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Akajua siri ni nani?
Amen.
Siri ni Mungu.
Oh, yes.
Kama vile na sisi tunajua siri ni nani?
Amen. Ni Mungu.
Siri ni Yesu.
Amen.
Hata ikikuja magumu namna gani, wewe angalia juu mbinguni, kule nguvu zetu zinatokaga.
Amen. Amen.
Naye Danieli alipojua hiyo siri, hakuongea na wao, hakuwauliza mbona mnanifanyia hivi na mbona mnanitesa hivi na mimi ni mtu wenu, bali alienda kwa nyumba yake akafanya vile ilikuwa desturi yake, na akapiga magoti akamuomba Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe mtu wa Mungu nakuhimiza siku ya leo, yakikukuta magumu, wewe ingia pale unaingianga, piga magoti, ongea na Mungu.
Amen. Amen.
Mungu ndiye ako na jawabu lako la kila jambo.
Amen.
Alikuwa anajua ile jambo inamkuta ni jambo gumu, sababu hakuwa ameona mtu mwingine amewekwa katika tundu la simba na akakosa kukuliwa, lakini akaamini yule Mungu anayemtumikia, ijapokuwa anaweza kosa kumuokoa, atabaki kuwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Naye Danieli hatakuwa amefanya makosa, hatakuwa amefanya dhambi kwa kumwabudu mwanadamu kama yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naye mtu wa Mungu siku ya leo nakuhimiza, hata ikuje magumu namna gani, usibadilishe sheria yako ya kumwabudu Yesu ambaye ni Mungu wa kweli, sababu umekutwa na magumu.
Oh, yes, amen. Yes, amen. Amen. Oh, yes.
Amini huyo Yesu tu, atawatenda na mambo namna gani, hata wakupangia namna gani.
Amen. Amen. Oh, yes.
Huyo ndiye Mungu wa Mungu wa miungu, huyo ndiye mfalme wa wafalme, naye ndiye atakuokoa kutokana na njama zao.
Amen. Amen. Oh, yes, amen. Yes, amen. Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Nao wakapanga na wakaamua, yule atakataa kumwabudu mfalme bali na awekwe katika tundu la simba.
Oh, yes, sir. Yes, amen. Yes, amen. Amen.
Naye Danieli akapitia kwa nyumba yake, alikuwa anaomba kama mlango imefunguliwa na madirisha, na ilikuwa nyumba, ilikuwa mahali juu ama nyumba ya ghorofa.
Oh, yes, sir. Yes, amen. Amen. Amen.
Naye alikuwa anajua hao watu wakiwa kule wako watamuona, na siku hiyo hakusema wacha nifunge mlango wasinione, sababu hufai kuogopa maadui zako, hufai kuogopa wale hawamjui Mungu.
Yes, sir. Yes, amen. Yes, amen. Aha. Yes, amen. Yes, amen. Amen. Yes, amen.
Unafaa kutegemea Mungu.
Oh, yes, sir.
Mwingine akasema wacha leo nifunge mlango, sababu wakiniona nikiabudu wataenda kuambia mfalme, nami nitatupwa katika tundu la simba.
Yes, sir. Yes, sir. Amen. Yes, amen. Amen.
Bali alijua yule Mungu anayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu atamuokoa hata kutokana na hizo
Oh, yes, sir. Amen. Amen. Oh, yes, amen.
mipango yote alikuwa amepangiwa.
Amen.
Mstari huyo mwingine.
Yes, sir.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Yes.
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme, katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu ya kwamba kila mtu, samahani kidogo, ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa
Yes. Ehe.